Fanya familia kuwa ndiyo chanzo cha maendeleo ya mwanadamu. Tunakuomba ukuze upendo, msamaha, bidii ya imani, kuvumiliana na kusaidiana ndani ya familia zote za parokia yetu. Kwa mfano wa watakatifu Ibrahimu na Sara, Zakaria na Elizabeti, Yoakimu na Ana, na hatimaye Yosefu na Maria, umetuonyesha jinsi familia zinavyoweza kuishi kwa maelewano, kuheshimiana, kusaidiana, kupendana, kusameheana, kutumikiana na kusindikizana siku kwa siku, kutafuta utakatifu kwa kuepuka uzembe, chuki, hasira, maonevu, visasi na kupungukiwa imani. Tunakuomba Ee Bwana Mungu wetu, utujalie nguvu ya kukabiliana na changamoto zote zinazotusakama kila siku, tuweze kudumu katika matumaini yasiyokoma kuelekea maisha mapya ya ufalme wa mbinguni. Tunamtanguliza Mtakatifu Yohane Mtume msimamizi wetu, atushike mkono na atufikishe sala zetu kwako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mtakatifu Yohane Mtume, msimamizi wa parokia yetu,
Utuombee.
E Mungu Mwenyezi, ndiwe uliyewaanzishia wanao hawa walioko mbele yako safari ya imani kwa njia ya ubatizo na ukawajalia utume maalum kwa njia ya sakramenti ya ndoa. Tunakuomba uendelee kupokea utume wao uliotukuka kama familia za Kikristo zilizomo katika parokia yetu ya Nyampande, lakini pia uendelee kupokea sadaka yao, pia zipokee changamoto zao, uwafariji katika shida zao na magumu yao mbalimbali, na pia katika nia yao ya kufanya vizuri zaidi katika utume, katika maisha ya imani na katika utakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumtukuze Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Tumshangilie Kristo mponyaji mkuu.